Yes, hii ni Friday Night Live ya EastAfricaTV, unaitazama au unaisikiliza kupitia East Africa Radio. Muda huu niko power na Smirnoff Ice Black mpaka 5 kamili za usiku, kama ambavyo ilikuwa nilivyowatambulisha kama Yamoto Band, leo namtambulisha pia mwenyewe sasa kama Enock Bella as a solo artist. Hii ni kazi yako ya pili kama msanii solo.
Yeah, lakini naisabia ndo kama kazi yangu ya kwanza kwa sababu ndo iko official.
Yeah. Ndo kama kazi yako ya kwanza unaihesabia, eh?
Yeah.
Yes, hongera kwa hilo. Umechelewa sana though, wenzako walikuwa wameshaanza kuhustle, walikuwa wameshaanza kutengeneza connection, wameshaanza kutafuta mameneja, walikuwa wameshaanza kujichanga, wengine walikuwa wameshaenda kwa wachawi na waganga kwa ajili ya Bongo Flava yao.
Shukran sana.
Wewe ulikuwa umerelax tu. Au ni nini kwa kinaendelea kwenye maisha yako hapo kati?
Cha kwanza unajua tumetoka kwenye kampuni moja. Sasa kupeana nafasi ni kitu kizuri sana. Na ndio maana alianza Slay, wengine tukatulia kwanza ili mradi kumpa Slay atengeneze fan base yake ili akienda kwenye show asipate tabu. Vile vile akafuatia Beka. Vile vile nimefuata mimi. Mwanambosa ameonekana kidogo tu kwenye collab, lakini yeye bado naye Mwanambosa soon ngoma lake.
Yeah.
Kwa kupeana nafasi ndio kitu kizuri kwa sababu sisi sote tumetoka kwenye kampuni moja. Ila tungekuwa tumetoka wote kwa fujo fujo zile, isingekuwa kitu kizuri, alafu pia tungeonekana kama tuna beef tayari.
Hii kwani sasa hivi mnaelewana?
Sana yani. Sana yani.
Unachukuliaje comments za kwamba Slay kashafika mbali sana kawaacha sana wenzake?
Kitu kizuri kwa sababu uzuri anaonekana Slay na kile anachokifanya.
Ndio.
Anafanya kazi nzuri sana.
Shukrani. Bana, ni Sauda ndo rekodi yake mpya Enock Bella, of course kwenye Friday Night Live utaitazama hiyo video in deep zaidi.
Sauda.
Wewe kama ni shabiki wa muziki wake, wa sauti yake, atakufahamisha mambo gani yanakuja kwenye muziki wake. Niko na Haitham Kim pia.
Yeah.
Msanii wa kike ambaye hivi karibuni alitimuliwa pale MJ Records na Daxo Chali kutokana na nidhamu yake kubadilika. Alichukuliwa akiwa msanii underground. Baada ya kung'ang'aa kwenye video nini, kupendwa pendwa na wasanii, kusumbuliwa sumbuliwa, akabadilika.
Aha.
Akawa ni mtu wa kutoka tena maklabu usiku, sijui kunywa pombe, sijui kuvuta vitu gani alivyokuwa anavuta. Daxo Chali anasema ulibadilika sana mama, baada ya kupata umaarufu, baada ya kuchukuliwa pale, japokuwa alikuambia uache tabia ambazo ulikuwa nazo zamani. Niambie, ni nini ambacho kilikuwa kinaendelea kati yako na Daxo Chali mpaka mkaja kutofautiana pakati, ukajikuta huko tu nje ya lebo?
Kwanza labda niseme hakuwa na akili ya kibiashara, kwa sababu some imagine mimi niko MJ Records miaka 5 tangu nipo na Daxo Chali tunafanya kazi na nini, ukiangalia hamna mafanikio yote ambayo ninayo. Na apart from that nimefanya fulani, pia ilikuwa ngumu kutoa fulani kwa sababu kuna changamoto ambazo mimi nilikuwa napitia kwa Daxo Chali. Sometimes unaamua kumvumilia mtu ili kazi ziende, lakini unakuta yeye hayupo tayari kuvumiliwa, anafanya vile vitu kwa sababu yeye ndo ana hold kile kitu. So aliamini kwamba kwa sababu mimi na hold mziki wao, naweza nikafanya chochote anachokitaka yeye. So kuna vitu ambavyo alikuwa anavifanya, ukivizungumzia kwa watu mtu anaweza kukwambia yani haikuwa fair.
Kama nini?
Kwa sababu ukizungumzia Instagram account, ile ni page yangu, ni account yangu.
Haikuwa fair. Yeah.
Lakini mwanzo yeye alikuja akatuambia, bwana wasanii wangu, naomba niwe na Instagram zenu kwa sababu labda maybe umelate, labda kupost cover nini, mimi na post na nini na nini, then si tuka accept. Lakini baadaye ikawa tofauti, anaingia DM, anajibu watu, anafuta sometimes labda picha ambayo wewe umepost, labda yeye haitaki, yani kaamua yeye sasa kwamba sitaki hii picha, anafuta.
Huh?
So ikawa complaints, complaints na mpaka hatua ya mwisho sababu ya Daxo kuzingwana nini, kwa sababu alienda DM kuchokoa chokoa message, ndo akaja akaanza kumwambia nini, kwa nini una chat sijui na mtu fulani, nilikwambia iwe hivi iwe hivi.
Alikuwa na chat na Nei hapo wa mitego.
Of course ni yeah. Lakini huwezi kumlimit mtu hata kama alikuwa na chat naye labda mahusiano au kitu kingine tofauti, huwezi kumpangia mtu kwamba eti awe na nani au iwe vipi.
Nei bwana,
So sisi tukavumilia, unajua, afu huwezi kumwambia mtu kwa sababu hata Chali kwa upande wangu mimi nishai kumwambia kwa sababu Daxo kuzingua naye sio mara moja wala mara mbili.
Ulimwambia Mako Chali?
Kwa sababu of course, kwa sababu Daxo unakuta sometimes anafanya vitu ambavyo haviingii kichwani. Kazi haziendi, yeye anakaa kufuatilia, bwana Kim, mimi sitaki udate na mtu fulani. Kim, sitaki uwe na mtu fulani. Ah, bwana kuna mtu anataka kunisaidia labda kwenye mambo ya video kwa sababu mimi namuona yeye anachelewa. Ukianza kumwambia sijui hivi hivi anakwambia sina hela. Unajiita meneja afu unasema huna hela ku promote wasanii wako kwa shutia video. Sometimes mfano labda mtu umepewa interview for instance like labda TBC.
Unakuta ni mbali, wewe upo Kinondoni mpaka uende TBC, transport ni parefu.
Eh.
Unamwambia bwana Daxo sina hela usafiri sio nini. Kwani hiyo interview nimekutafutia mimi?
Eh.
Kwa unakuta ni vitu ambavyo vinatokea, then wewe ukiwa kama msanii unakuwa unajiuliza, okay, nipo hapa lakini nipo kwa ajili gani? Kwa hiyo kama alivyosema, alikuja hapa FNL akaongea, sijui mimi, sijui najihusisha, sijui na jinsia moja, kwamba alikuwa analijua kabla hajanisign.
Ni mapenzi ya jinsia moja. Eh.
Kwa nini anisign? Ina maana alifurahia hicho kitu. Then akasema sijui nishai kumwekea mtego, sijui nilimpa sijui girlfriend wangu aende na nini. And kwa nini wewe mwanamke aje? Kwa nini atumwe? Ina maana kwamba na yeye ana support.
Eh.
So ni kitu cha upumbavu ambacho huwezi kukaa na ukawaeleza watu sababu ya msingi ya Haitham na nini kutoka MJ. Kwa sababu hajawahi kuniita studio nikamwambia bwana Daxo siwezi kufanya kazi. Unakuta mtu umelala na kushtua saa 6, "Oya njoo studio, sijui ninagoma, sijui nini." So unaheshimu kile kitu anachokwambia kwa sababu you never know ana idea gani, ana kitu gani.
Ya, ndio. Ndio.
So unaacha usingizi unaenda. Sometimes unakuta studio unakesha mwezi.
Yeah.
Ukitoka hapo ukirudi nyumbani unaumwa ma typhoid, ma UTI, ma kila kitu.
Eh.
Lakini right now mwambie Master J eti nilikuwa nakaa studio mwezi. You know, it was something ambayo okay, kwa sababu unakuta MJ huwezi kukaa mpaka asubuhi ukeshe.
Boy, yeah.
Ilikuwa ni sheria kwamba ikifika saa 6 usiku mnaondoka.
Sita.
So sisi tulikuwa tunafanya vile kurisk time yetu na maisha yetu kwamba tunajua nini tunachokitaka.
Naelewa hiyo.
Mpaka so over mimi nikarekodi almost album 3. Kwa sababu ilikuwa ni day by day, ni ngoma.
Yeah. They you recording and it's crazy.
Ni ngoma, ni ngoma. Alafu mtu ukimwambia bwana ngoma mbona hazitoki, anaanza kuleta mitikasi fulani ambayo sio.
Yeah. Toki. Da.
Kwamba nataka nijue yani nani anakupa hela, nataka nijue nani anakupigia. Sometimes anakuambia hadi usiongee na wasanii wenzako.
Ah,
Kwa hiyo unaweza ukaenda somewhere hata uko na unamwona ni msanii unahitaji kumsalimia, lakini yakishakukazia tu sura yani unakuwa unajiuliza okay.
Daxo Chali alikwambia usiongee. Ah.
So ilishafikia hatua mpaka mimi aliniweka chini kwamba unajua ile moment unaona ngoma zako hizi hapa zote, alafu mtu anazidelete.
Mhm. Mm.
Unajua ukisha delete inaenda kwenye recycle bin.
Eh.
So yeah, akishama yeah, ndo kwamba imeisha hiyo.
Afu akisha empty recycle bin ndo baadaye. Ehe.
So anaanza kukuuliza okay, nataka kujua mtu fulani ulikuwa naye? Ah bwana sikuwa naye sio unadanganya, anachezesha mouse ile like kwamba yes or no delete. So kwamba mtu ambaye anakutishia maisha kwa kutaka yeye ajue maisha yako kwa sababu ya kitu ambacho ulikifanya. So imekuwa ni vitu vingi vimefanyika sana na sana na sana na sana, and so over mpaka ilipofikia hivyo hata yeye alivyoamua kwamba iwe mwisho, hata mimi naona fine.
Ah.
Alafu kitu kingine like siwezi kuizungumzia sana fulani, naizungumzia Playboy kwa sababu Playboy ni ngoma ambayo imekaa sana studio.
Mm. Mhm.
Na sio kwamba ilikuwa hakuna sababu ya kutoka, kwa sababu kiangalia tangu nimetoa fulani mpaka Playboy nimekaa almost mwaka mzima.
Eh. Yeah.
So nakuwa namuuliza bwana mbona atushoot, kwa sababu huwezi kutoa audio wakati watu wanasubiria pia video.
Yeah. Yeah.
Bwana nataka tushoot na mtu ambaye you know what nini nini nini. Na yule Jordan Hoechlin director ambaye alinifuata mimi DM, sio kwamba director ambaye alikuwa anajuana na Daxo Chali wala Marco wala Master J.
Pana. Yeah.
So alivyonifuata mimi nilikuwa simfahamu.
Mm.
Nikamconnect direct kwa Daxo. Daxo akaanza kuongea naye na nini na nini mpaka yule director anakuja Bongo.
Yeah. Yeah.
Director anafika Bongo, unasema oh sina hela, eti subiri director aondoke ndo tushoot, siku nyingine tutamleta tena tushoot video. Inaingia akilini.
No.
So mimi itabidi tena nianze kufight, nitumie nguvu nipate hela ili tushoot yule director asiondoke. Alafu sasa hivi anafika anaenda kwenye YouTube anafuta videos.
Amefuta video zako?
Of course kaingia kwenye YouTube kafuta video.
So inabidi ufungue akaunti mpya ya YouTube.
So of course mimi nishafungua ya dana vitu vyote, hata kama ngoma sijui nini, sina dhiki na hivyo.
Ah, okay.
Sasa hivi na risk time yangu kuanza tena upya kurekodi, you know, kwa sababu nimetumia muda mwingi almost 5 years nipo na wewe, then hauna mafanikio yote, afu najitamba kwa watu manager nasimamia Anike, Anike, Anike for what?
Ah.
Afu tukianza kuambia masuala ya tunaomba hela za usafiri, sijui akikwambia una event, ukimwambia bwana sina nguo, unajua lazima uonekane vizuri, huwezi kwenda somewhere uko local, nakwambia kwa lazima uvae nguo mpya.
Okay. True that. Hey.
Alafu yeye akiwa na interview ambayo sio yake, labda ni ya kwangu, lakini anahitaji kuwepo, atapendeza siku hiyo.
Hey. What?
Na hela atatoa mfukoni, atanunua nguo mpya na atapendeza.
Analeta ubig chawa. Sasa sikia. Hivi Said Fella alikopoga na hapa nauli nyewe mkija kwenye interview. Enoch, wakati mko ya Moto Bendi.
Na usafiri wetu tulikuwa.
Mko mna usafiri wenu.
Yeah.
Ah, mlikuwa mkitaka video anawashutia.
Anatushutia vipi ya?
Yaani azina anasimamia video inafanyika Fella.
Tunashuti kampuni yetu, kampuni ndio inahusika ya.
Eh? Kampuni kabisa inasimamia. Yes.
Yeah.
Said Fella ashai kudelete videos nyimbo zenu studio?
Iliweje? Kwa sababu yeye alikuwa anapenda maendeleo yetu, kwa nini afute sasa?
Aha. Alikuwa anaangalia na compare umanager wa Daxo Chali na umanager wa Said Fella. Umeona bana?
Sasa utamfananishaje mkubwa wewe na Daxo kweli?
Tunaitazama video ya Bana, asante sana kwa of course Vunja Bei Stores ambao wamenivalisha tonight. Dondoka pale Sinza madukani gorofani pale kuna Vunja Bei, duka kubwa jipya kwa ajili ya shopping yako weekend hii. Unanunua jeans tatu za kiume kwa shilingi 19,000 moja unapata t-shirt moja bure. Ukinunua jeans tatu za kike kwa shilingi 19,000 moja unapata top moja bure. At the same time kuna kofia mpya, kuna t-shirt mpya, kuna masweta mapya na kuna jeans za aina tofauti mpya pamoja na sneaker mpya Vunja Bei Stores. At the same time tembelea duka lao ambalo liko Mbagala pale Dar Live, wacheki wako Instagram kupitia Vunja Bei_stores. Niko powered muda huu na Smirnoff Ice Black mpaka 5 kamili za usiku ndio kinywaji chako tonight. Anza weekend yako na Smirnoff Ice Black and feel good of course. Nilivyoambiwa Enoch ana recording ngoma yake kama solo artist, nikawa na hofu ile ya ile milio ile kwenye Bongo Flava atamsaidia nani, kwa sababu msauti wa Enoch kule nani atalia kwenye nyimbo zako?
Atapita nani?
Umeona bana? So ngoma ijayo nani atalia? Lazima ulie mwanangu, lazima uanze kujifunza kulia mwanangu.
Mimi mwenyewe, nalia mwenyewe. Unajua kwa sababu sauti yangu inaweza kufanya kitu chochote. Alafu nimejua kwamba kupitia sauti yangu ya bass naweza nikatengeneza muziki ambao unaishi.
Aha.
Ndio maana nikafanya kitu kikubwa kama hiki.
Okay.
Yeah.
Yes, bana Enoch Bella niko naye kwenye Friday Night Live. Nipe mtazamo wako juu ya video yake mpya, lakini pia kazi yake mpya, na anaanza kazi of course safari yake mwenyewe pia kama solo artist kama ambavyo wamefanya washikaji kama wakina Aslay, wakina Beka Flavour pia.
Yeah.
Haitham niko naye kwenye Friday Night Live. Watu wanauliza umeshawahi sasa kushiriki mapenzi ya jinsia moja wewe na mwanamke mwenzako? Umeshawahi kufanya hivyo?
Hapana.
Hujawahi kufanya.
Yeah.
So zilikuwa ni story tu.
Ni story kwa sababu mi sijawahi kukosa mahusiano, and as long as sasa hivi na boyfriend wangu na anajulikana, so siwezi kujihusisha na mahusiano ya jinsia moja wakati na mtu, you know?
Ndio. That's good.
Yeah.
Mtu anayesema kwamba urafiki wako na Ruby labda ulichangia pia wewe kukosa nidhamu, kwamba mlikuwa mnatoka sana na Ruby.
Hapana, kwanza Ruby nimekutana naye kipindi kifupi na kila mtu pia sasa hivi anafanya mambo yake kwa sababu yani hatujagombana no, lakini it's a space kwamba yeye anafanya vitu vyake na mimi nafanya vitu vyangu.
Mmegombana tena. Ndio.
Yeah.
Okay.
Lakini we good, tuko poa kabisa.
We good.
Yeah.
Umeshawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi, kukutana kimwili, kukiss na Daxo Chali?
Hapana. Yaani kwanza hicho kitu ambacho sikuwahi kufikiria na kitu kuja kutokea.
Nini ameshawahi kuwa na mapenzi na mahusiano ya mapenzi na Daxo Chali?
Hapana.
Daxo ameshawahi kutaka wewe?
Of course, mara nyingi, mara kibao, yani tena pia sometimes hata kwa kutumia nguvu yani, you know, kwa sababu unajua mimi nimekutana na Daxo kama ninavyokuambia Sam miaka 5. So nina vitu vingi ambavyo yani hivi venyewe nilivyoongea ni vichache, ndo vya deep vya ndani zaidi siwezi kuviongea, lakini ujue mpaka naongea kitu ujue na kifeel, eh. So
Daxo wakati anakutaka kimapenzi alikuwa anakutongozaje?
unajua sometimes muda mwingi tunashinda sana studio, tunaweza tukawa tuna record nini, so zile night labda saa 9 mmerekodi mmechoka, anaweza kaja na story fulani ambazo wewe ukauzielewi, alafu ukiangalia ni mtu mwenyewe anayekwambia hivyo vitu ni mtu ambaye sio type yako, yani ni mtu ambaye huwezi kumfeel, you know, yani huwezi kumfeel, yani actually huwezi kumfeel hata ukimwangalia mara mbili mbili, yani hapana.
Sasa kwa hiyo Daxo Chali sio type yako.
Yani kabisa off key kabisa, off, yani sijui nisemaje.
Okay, kwa sababu ni producer wako, manager wako, ukuona kama kumuonea huruma ukaamua kumpa hata mara moja?
It's my talent, Sam. Kwa nini nikuonee huruma kwa kipaji changu? Kwa sababu Daxo alikuja hapa akaelezea alivyokutana na nini, angeelezea pia alivyokutana na mimi, kwa sababu anaongea anasema, oh, nimemkuta sijui kwenye maisha fulani, nikamwambia rudishe, not kupuyanga.
Ya umisi umisi nini ulikuwa unapuyanga puyanga tu.
Ilikuwa ni unajua huwezi kufanya kitu tu afu ukafika tu straight.
Yeah.
Kuna vitu unakuwa unapitia. So mimi nilipitia videos kama video vixen, nikapitia umisi. Then first time Daxo ananiona ni kwenye jukwaa la umisi nikiwa na perform kwenye talents, you know.
Yeah.
So aliniona lakini mimi nilikuwa simfahamu.
Yeah.
Then ikapita almost kama wiki moja akanatafuta video vixen kwenye video ya Dinob. Bana nataka video, yes.
Yeah, Daxo aliongea hiyo.
Natafuta video na nini. So hakunikuta kwamba ndo vile ni kwamba sijui kitu, you know.
Kauli nyingine ambayo alisema Daxo mwanani kwamba alikukuta unaishi kwenye mageto mageto nini, afu baadaye akaja akakwambia usiishi hayo maisha, usitoke sana, utulie nyumbani ulale.
Lakini baadaye ukarudi tena kuishi kwenye mageto mageto, kujichanganya changanya na watu ambao hawaeleweki.
Hicho kitu hapana, kwa sababu Daxo kipindi anani manage mimi, sijui labda tuseme ndo style yake ya kumanage, sifahamu, lakini yeye akikumanage anataka kwanza usicommunicate na mtu yoyote.
Sasa ndo maisha gani haya?
Yoyote, kwa sababu aliongea pia akasema kwamba alinifanya hadi nikabadilisha namba ya simu, all because anakwambia kuanzia sasa hivi sitaki wasiliana na mtu yote na namba yoyote ya simu inayoingia niambie. Sasa wewe ni mtu aina gani? You are not my boyfriend. Kwa nini eti simu ikiingia tu nikwambie eti mtu fulani kapiga? Inaingia akilini?
No.
Vitu ambavyo vinaingia kwenye kazi, lakini kazi tunafanya. Kwa nini kazi hazitoki?
Da, sasa haya ndo sidhani kama hii ni challenge ya kumanage msanii wa kike, kwa sababu unaweza kumanage msanii wa kike talent yake, ila huwezi kumanage mahusiano yake.
You know?
Mimi sijai kusikia Lil Wayne au Birdman wanamwambia Nicki Minaj hamna kutoka na Meek Mill, hamna kutoka na Nas.
Yeye anakupangia. Na kama hapa ilivyokuja FNL yeah, of course.
Boyfriend wako yuko hapo nje, uko tayari tumtambulishe? Yuko wapi mshikaji? Mwambie aje bana tumuone boyfriend wa Haitham. Sikia, huyu boyfriend ulikuwa naye wakati uko unasimamiwa na Daxo Chali pia?
Of course nilikuwa naye.
Mike.
Yani kwanza ilikuwa ngumu. Unajua kwanza yani anakuwaga na kawivu fulani, sijui anaona gawivu, sijui kisa nini.
Lazima aone wivu, anakusimamia mtoto mrembo.
Alafu mimi nakaa na mchana namwambiaje, kwa nini wewe sio type yangu? Kwa sababu ulivyo kwanza mfupi, you know.
Njoo kaa hapa mwanangu.
Alafu you know, mfupi.
Oya mwanangu we. Hem niambie kwanza. Hao wanaendana. Enoch, unajua mambo ya mapenzi. Unajua umeimba mapenzi sana wewe.
Najua mapenzi vipi sasa?
Enoch Bella miongoni mwa watu ambao wameimba sana mapenzi ya Moto Band.
Sasa mimi naimba vitu ambavyo vipo kwenye jamii, siimbi kwamba najua.
Wewe unajua kabisa kwamba Enoch anaimba sana mapenzi. Wao anayajua. Hao wanaendana mwanangu.
So sasa alichokipenda mama, si ndo baba huyo?
Wanapendeza. Dr. Love wangu leo ni Enoch Bella.
Unanimisha udokta.
Yeah, the boyfriend wake Haitham, nice to meet you bro. Unaitwa nani? Unaitwa?
Boshen.
Boshen. Okay, unaitwa Boshen. Boshen, jina lako kamili ni nani?
Naitwa Bryson.
Bryson. Bryson nani?
Bryson Peter.
Bryson Peter, man, it's crazy. Bryson Peter. Bryson Tiller. Jina la Kinyamwezi sana hilo. Daxo Chali. Hizi kweli ni type za Haitham. Mnyamwezi sana, lakini Daxo pia naye Mnyamwezi bwana. Mambo gani bwana? Tattoo nini za Kinyamwezi? Mambo gani haya? Mimi inabidi nijichore. Wewe inauma.
Kataliwa inauma sana.
Sitaki kabisa kusikia miama. But anyway, so umekuwa na Haitham kwa muda gani wewe?
Tuna kama miezi 5 hivi.
Miezi 5.
Yeah.
Uliposikia hizi story kuhusiana na yeye kujihusisha na mapenzi ya jinsia moja, ulijisikiaje ukizingatia kwamba wewe ndo una hold down the business?
Mimi hajanisumbua kwa sababu mimi namfahamu vizuri sana huyu mwanamke.
Okay.
Yeah.
Hivyo. Umaarufu wake nini au kusumbui msanii, watu washikaji kibao wanamtafuta DM kama ambavyo unasikia nini, au wewe pia unachunguza DM zake?
Hapana. Au nisumbue afu sichunguzi DM zake.
Au mchunguzi?
Hapana.
Sasa Daxo Chali yeye manager tu na producer anachunguza DM za baby mama. Mshikaji wake mwenyewe hata achunguzi DM zake. But anyway, tuongelee swala la nidhamu ambao ni swala ambalo alisema kwamba ndo limekutoa pale MJ. Umeshanielewa? Nakumbuka kati hawa yako ya Moto Bendi hawa, bana, oya.
Yeah.
Nyie mlikuwa mnaongelea sana swala la nidhamu, heshima nini sana.
Kabisa.
Kwa nini Said Fella alikuwa anasimamia sana hilo jambo?
Unajua katika vitu ambavyo vinaweza kukufanya msanii kuweza kudumu, nidhamu kitu cha kwanza.
Yeah.
Kwa sababu heshima unajua sio kwa mkubwa tu, hata kwa mtoto.
Yeah.
Ukiheshimu kitu chochote mpaka kazi yako ukiwa unaheshimu unafanikiwa unajua.
Ndio. Bana, Said Fella kwa kija kwenye interview lazima aongelee swala la nidhamu za msanii nini nini, so ni
Sasa ndo maana ya moto amedumu.
so Daxo Chali anasema nidhamu ilivyobadilika akashindwa kufanya kazi na wewe. Hem, niambie ni nidhamu gani ilibadilika mama ambayo alishindwana na wewe? Umerekodi album 3, muda wote wa kurekodi umeme. Kwa Makochali pale angekuwa anatengeneza matangazo, hasara hiyo kwenye lebo, hasara kwenye sauti yako kama msanii.
Of course, yeah. Yeah. Time pia, muda.
Time.
Yaani labda nizungumzie nidhamu, mi naona labda yeye ndo alikosa nidhamu kwa sababu kwanza hakututhamini wasanii wake kwamba hawa wanahitaji kuwaheshimu, alikuwa hana heshima.
Yeah.
Kwa sababu kama aliweza kunitokea mimi Mi nikaona okay, labda ni mi nachukulia ni challenge, kwa sababu hivyo vitu huwezi kupishana navyo na kukutana navyo sehemu yoyote, unajua sawa. So nikaona ni kawaida. Hapo ilikuwa before Nini hajakuwa signed MJ Records, kipindi hicho niko mimi kama mimi.
Yeah.
So alivyokuja Nini baadaye sasa mimi nikamwona, unajua Nini ni mtu fulani ambaye yuko social, tofauti na Kela. Kela kwanza ni mtu ambaye yuko mbali, alafu alikuwa
Huyo Kayla ndio huyo ambaye amebaki sasa hivi pale na Daxo Chali, hata koma.
of course kwanza hata na yeye pia vile vile anatuuliza sisi kwa kudoubt hata yeye aliyebaki kwamba what if na yeye kimtokea the same thing na kama sisi.
You can thing.
Lakini sisi hatuwezi kumweka open right kwamba bwana sisi ilikuwa hivi, tunamwambia tu kwamba be strong, wewe kipaji chako nini, kaza hivyo.
Okay. Ndio.
Hatuwezi tu kumdestroy tukamwambia vitu tofauti, yeye tunamwacha tu akutane navyo, akimweza Daxo Chali anavyoweza yeye fine.
Ndio.
Kwa hiyo ni Daxo yeye alikosa nidhamu. So hicho kitu akaja kukifanya tena kwa Nini? Alafu ukiangalia mimi na Nini ni mtu ambaye kwanza tumetoka mtaa mmoja. Pili ni watu ambao tunaongea, Nini mimi ni mdogo wangu.
Ndio.
Lakini akiwa na tatizo lolote lazima aniambie bwana kuna hiki kuna hiki. So nikaja nikashangaa Nini akuja kuniambia yani Daxo Chali hivi na hivi ananitaka. Kwa hiyo lazima mtu ukae ufikirie, mimi kama mtu mzima lazima kwanza nifikirie hicho kitu kishai kunitokea au hakijai kunitokea. So nikaa namwambia Nini bwana, usifanye hicho kitu kabla haujatimiza malengo yako, kwa sababu you know umekutana na Daxo Chali, una mwaka, una miaka miwili, wherever, amekufanyia kitu gani? Hicho ndo hata hicho Samu ambacho mimi pia nilikiweka kwenye kichwa changu. Nimekaa Daxo Chali miaka 3 nikaona hamna improvement. Unanitongoza yani nitakuwa na wewe for what? Umenisaidia kitu gani?
Kwa hiyo Daxo Chali amekutaka wewe kimapenzi na amemtaka Nini pia?
Of course. Mpaka siku ya birthday ya Daxo Chali mimi sikuja, na sio kwamba sikuenda kwamba nilikuwa mbali, kwa sababu yeye alivyonipigia simu nikamwambia mimi niko nyumbani, lakini sikuwa nyumbani, nilikuwa around. Ila kwa nini sikuenda? Kwa sababu yani ni mniga fulani ambaye anapenda kutumia command. Anaweza akauchuna sana, najua leo ni birthday yake, labda sisi tunahitajika, kuna kitu tunatakiwa tufanye, lazima utuambie mapema, kwa sababu hata mimi pia nina ratiba zangu. Siwezi kusema eti kwa sababu ni birthday ya Daxo Chali nisifanye mishe zangu.
True that. Yeah.
Then mtu anakuja kurupuka eti saa 2, bana, nikamwambia bana mimi sina mtonyo, siwezi kufanyaje, siwezi kuja. Kama ungekuwa unataka kuja ungesema toka asubuhi, kama vipi chuna. Akampigia sasa simu Nini, Nini akaenda. Kwa alipofika kwenye party Nini akakaa almost saa 7 saa 8 studio ilifanyika. Then baadaye eti Daxo anaambia Nini, oya kama vipi tupotee basi kama kijatokea kitu. So unakaa unafikiria, unaona huyu ni producer wa aina gani? Kazi haziendi, anakaa kufuatilia vitu ambavyo havimuhusu. Alafu sasa kwa nini aone wivu kwamba sisi tuko na maboyfriend zetu? Kwa nini aumie? Yaani wewe hata mtu mzima tu kifikiria kisaikolojia tu, kwa nini uumie yani?
Safi.
Kinachokuumiza wewe ni nini?
Yes. Bana, nimesikia mengi leo kuhusiana na Daxo Chali, tutadiscuss hayo. Unaniambia kwamba umepata watu ambao wameanza kukusaidia kwenye mziki wako, hebu niambie.
Yeah, sure, nimepata watu tena wengi na opportunities zinakuja nyingi katika vipaji tofauti, kwa sababu some mimi naweza nika present, naweza kutangaza, naweza kufanya movie, naweza kufanya mziki, naweza kudance.
Ngi. Yeah. Uh-huh. Yeah.
Kwa hiyo napata opportunity tofauti tofauti, bana na movie yangu, bana na hivi, ambazo yani kipindi niko MJ nilikuwa sizioni. Kwanza mimi nishai kupata malalamiko ya baadhi ya mapresenter au baadhi ya watu ambao wanadili na mziki wakiniambia bwana meneja yako anadharau. Sometimes anajibu watu shit, unajua, au anaweza akaambiwa yeye kitu kwamba bwana kuna mchongo labda show. Some si hatujai kufanya show, lakini sio kwamba show haziji, show zinakuja, zikija anazikataa kwamba eti na wa brand, unatu brand afu sisi hatuoni kitu kinachoenda. Sijawahi kula hela ya YouTube Sam, tangu natoa fulani, tangu natoa Playboy, sijawahi kula shilingi 10 kusema kwamba hii labda milioni, tuseme mfano milioni 1 tu kwa hela tu ya kawaida kimziki, sababu watu wanapata kwenye mziki mpaka milioni 10, wakifanya business nzuri.
Hey. Hey. Yes, hivyo mama.
Lakini hata milioni 1 kusema leo nimekula milioni 1 imetoka kwenye mziki, hakuna. Lakini ukiingia mkito unakuta passwords zinabadilishwa, unakuta sifuri sifuri.
Yes. Shwari. Ah!
Sasa so unakuwa unajiuliza, afu ukiuliza unakwambia bwana mziki haujauza, ndo kwanza tuna promote mziki.
Tuna
So itabidi uchill, wewe huna kitu cha kufanya. Unajua zile. Kwa hiyo unatulia, tutafanyaje?
Hai.
Matangazo kama hivyo hatulipwi. Kuna matangazo tunafanya MJ jingles. Oh, ukimuuliza bwana kuna tangazo ambalo tunaambiwa limelipwa alafu hela tuione. Kwani hamna madeni mnaodaiwa nyinyi?
Eh!
Madeni gani? Like kwa mfano nikupe, mimi naanza kutoa fulani, Daxo alienda kuongea na Yaya Boutique. Hata siku hata mkimuita Yaya akiongea hicho kitu anaweza akakiongea. Alienda kuongea na Yaya, bwana mimi nataka umsaidie msanii wangu kuvaa. Lakini before hapo mi Yaya alikuwa ni mtu ambaye nafanya naye biashara nzuri tu, nilikuwa napenda sana kuvaa nguo zake. So Yaya alivyoona kwamba Haitham na ni mtu ambaye namjua before na sasa hivi anafanya muziki, kwa nini simsupport? Daxo akamwambia bwana huyu akianza kulipwa nini kuna percent tutakuwa lakini mimi akili yangu ilinicheza machale.
Tutakuwa nakupa.
Kwa hiyo nikamwambia Yaya bana, mimi nikipata hela nitakuwa nakulipa, labda nipata 600,000, labda 700,000 for kwa sababu unajua unachukua bapea nyingi, viatu, nguo.
Pa. Ndio.
So nitakuwa nakupa. Alafu wewe ukija kulipwa utanirudishia namna gani? He, siku hiyo imefika sasa. Yaya ananiambia bwana Kim, kuna hela fulani hapa nataka niagize mzigo. Nikamwambia basi mcheki Daxo ya.
Naomba Daxo.
He, Daxo anaambiwa kwani nilikwambia wewe unavaa siku za kawaida? Nilikwambia video tu. Kwa hiyo ule msala ukaniangukia. Kaniangukia mimi Sam, unajua?
Bana.
Ikasubiri ikamfikia Chali. Listen, ikamfikia Chali.
Mako Chali kasemaje?
Ilipomfikia Chali, Chali akanitumia sasa ile picha zile kwamba Kim, hivi vitu ndio wewe ulivichukua na nini, nikaviangalia, nikamwambia ya sawa.
Kwa
Wakamtumia ya kiasi fulani hivi cha hela.
cha hela.
Yaani ambayo ilikuwa ni ndogo, yaani akamtumia bwana chukua hiyo.
Yeah.
Yaani akaniambia bwana Chali kanitumia hela fulani hivi hivi hivi.
Yeah, Chali akamaliza kidogo kishikaji.
Kwa hiyo mimi na Daxo tukawa tuna business, nikamwambia umekataa fresh. Kwa hiyo ina maana lile deni nikabaki nalo mimi. Hakulimalizia Chali wala kumalizia Daxo.
Bana, nilikuwa niko na Haitham leo kwenye Friday Night Live, lakini pia nilikuwa niko na Enoch Bella, my Doctor Love for tonight. Umetazama video yake, amenipa support kubwa sana leo kwenye FNL. Enoch, asante sana kuja kwenye show mwanangu.